Ndio.
Na watu wanaapa hawa, kama kukengeuka anakengeuka mwenyewe tu. Mambo ya udini yanaingizwa Kwa ujinga ujue. Sasa mtu mmoja mjinga anayependa dini wala haimsaidii chochote, itakuwa shida nyingine. Lakini hawa kuna utaratibu hata wa kuingia. Ukionekana una maroho ya kidini dini tu ya kugawa watu, huwezi kupata nafasi hiyo. Hii ni jambo la mchujo. Maisha yana utaratibu, maisha yana kanuni, maisha yana sheria. Kwa hiyo huwezi kuingia ovyo. Ukiingia ovyo tu utatoka, itakao kutoa taratibu, itakao kutoa katiba. Haya maisha yana taratibu zake.
Yeah.
Mkiona mtu anawagawa watu, ni roho yake mwenyewe. Lakini siasa haijasema hivyo watu wawagawe. Watu wote wana thamani moja. Hii kama Tanzania ni ya kwetu wote. Ni kama hivyo unatoboa boti wote tunazama ujue. Ni akili ya kijinga wakati mwingine kwamba kwa habari ya dini, kwa habari ya nini, sijui ukabila, kugawana nini, ni ujinga tu. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine kutafuta hata wanasiasa wenye akili, wenye maarifa na ufahamu.
Yeah.
Tupo pale kujenga mwili wa mama Tanzania, nchi ya maziwa na asali, sio kujenga dini zetu.
Yeah.
Kwani sisi tunakwenda kwenye siasa kuanzia makanisa na misikiti? Kwani sisi tunakwenda kama maimamu na mashehe na mapadri na wachungaji? Tunaenda pale kama watu wa serikali kuongoza nchi hii. Dini zetu zitabaki huko, tutabaki kuwa na dini, na nchi yetu inasema kabisa serikali haina dini, watu wake wana dini.
Dini, yes.
Kwa hiyo dini zenu endelezeni.
Yeah.
Tukija hapa tunakuja kwa ajili ya Tanzania. Ndio maana sipendi salamu za hizi za kidini dini kwenye mambo ya serikali. Na siku zote nasema, lakini watu hawaelewi.
Kwa.